Ndugu zetu wengine, kwa sababu tunaona watu tulionao hapa si wote, kwa sababu tuna watu wengi sana. Kwa kusema hivyo, naomba karibuni sana. Kama alivyosema mtangulizi wa mara ya kwanza, jengo hili Morena Hotel, neno Morena Hotel au tuseme hoteli ya Morena ile ya kwanza ya kule mbele ilianza kujengwa mwaka 2011. Kwa bahati nzuri picha ninazo, na leo waziri wa madini alikuwa bado sio waziri, yeye alikuwa mwanasheria wangu wakati naanza Morena. Aliyokuwa mwanasheria wangu ni Anthony Mavunde, ndio alifanya maarifa yote, kupata vibali vya ujenzi, kupata kila kitu. Na nakumbuka tulipiga picha tukiwa na Mavunde na dada ambaye sasa hivi ni mbunge anaitwa Halima Bulembo, wakati bado kadogo, na mkurugenzi wa utumishi wa bandari sasa hivi ndugu yetu Mbarikiwa. Tulipiga pale, nakumbuka enzi ya wakati wa msingi, huyo Anthony akawa ananifanyia, wewe utaweza? Ambia awe twende polepole tu, Mungu ataleta heri yake. Kwa hiyo tumefikia ya kwanza, na Mungu nisaidie, ile hoteli kabla haijafunguliwa ndio wakati ule sasa tumeenda kwenye, tulikuwa tufungue mwezi wa 11. Sasa bahati mbaya marehemu naye Mungu amrehemu Magufuli, nilikuwa nataniana naye sana, akasema mimi nataka nifungue hapa nikaribishe waneki, wakinipitisha niwe rais. Kaambia sawa. Mungu kajalia akapitishwa kuwa mneki, hata hoteli haijaisha. Ikabidi sasa tuifungue kule ili ufanyike ule tuseme hafla, yeye alifanya hafla kwa ajili ya kuwapongeza waneki waliomchagua. Sasa tukaona tena tuifunge, tutaenda hivyo hivyo, ndio imeshafunguliwa hapa, ndio moja kwa moja. Kwa hiyo tukaenda nayo mwishowe tukajenga hoteli ya Morogoro ya Morena, tukiwa tunapata ushauri, maana mimi mambo ya mahoteli sio kazi yangu, na mdogo wangu anaitwa Merei yupo sijui hapa yule tu yeye ndo alikuwa ananikazania. Hichi kiwanja cha Morena ya kwanza nilikinunua kwa bei ya milioni 2 wakati huo na petrol station pale zilizovunjwa zile pale hapa karibu na kile kituo kilichovunjwa cha karibu na Jamatini kile cha daladala. Mimi natoka huko Morogoro Dar Gairo nakuja, yeye nimemleta hapa, na wewe ushukuru, bila mimi usingejua Dodoma. Piga makofi ndo nilimleta hapa. Usilaumu Mavunde amefanya hivi, ndio maana nikasema ehe. Kwa hiyo wakati nimemweka hapa anasimamia petrol station, ndio bana, tukanunua hichi kiwanja. Hichi kiwanja wa watu wasishangae sana, kimekaa zaidi ya miaka 10 na kitu, ndio tukaja kupata hela ya kujenga hoteli. Kiwanja cha Morogoro kimekaa miaka 15 ndio tumekuja kujenga hoteli. Lakini tunamshukuru Mungu, maanake yeye ndio mweza kwamba tulikuwa na lengo, lakini malengo yametimia, kwa lazima kumshukuru Mungu. Ile ilikuwa ni hoteli ya pili. Hoteli yetu ya tatu mheshimiwa, iko pale pale Morogoro, lakini haijafunguliwa, ya Morena Hotel. Ilikuwa zamani inaitwa Bwami Hotel, sasa hivi tunaifanyia ukarabati. Lakini hapa niliona walionyesha hoteli, hebu naomba isogeze ile Impala, ile ya Dodoma kidogo ina jina tofauti, kwa sababu ile Arusha wakati wake ndio ilikuwa hoteli kubwa. Kwa hiyo tuliona ni bora tuendeleze jina lile lile, kwa sababu hata hivi sasa hivi tunaimalizia kujenga, lakini tunaona watu wengi wa mataifa nje wanakuja pale. Hebu isogeze basi Impala, hii mtambo wenu mbona feki feki? Hebu itulize hapa. Hii hapa ni hoteli imeshamalizwa kujengwa, bado finishing, lakini naona ameibana sana hii hoteli mheshimiwa. Hii hoteli ni kubwa mno. Hapa naona hapa ni Ameibana. Hii ina room zaidi ya 189 na ina kumbi zaidi ya 17 na ina vitu vyote. Hii nafikiri ndio hoteli ambayo itakuwa kubwa kuliko hoteli zote za Morena. Na hapa nilisikia msemaji wa kwanza anasema kwamba hii swimming pool wataogelea watu walioko hapa. Hii ni swimming pool ya kila mtu. Hao wa vyumbani wataogelea bure. Na gym, labda gym. Gym yetu ya kisasa ina mashine nyingi sana, lakini hii itatumika kwa ajili ya watu, kwa wageni wetu. Labda akija hapa padri wetu hapo, shehe, na watu wengine, kama anataka kupunguza kitambi tutamwachia afanye. Lakini tunaogopa kuweka watu sio watu wa nje watafanya, lakini tutakuwa tunaangalia na design ya watu. Maana sio mtu anakuja kavaa nepi unamruhusu kwenye hoteli kama hii hapa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya huo ujinga. Tutaruhusu watu wamevaa mavazi ya gym yanayoeleweka. Maana kuna wengine wanakuja kupiga watu. Sasa hapa sio mahali pa matendo. Asamani, mimi huwa mambo ya uongo uongo huwa siwezi. Ndio shida. Makude kasema usiseme, lakini sasa naona kama moyo unataka ung'oke. Kwa hiyo bora niseme kuliko mimi niumie hapa. Kwa hiyo wataruhusiwa, na najua kama hapa waliopo karibia wengi tutawaruhusu, na tunazo mashine za kutosha, kwa sababu kama mashine za kukimbilia hata pale zijaenea, zipo mashine zaidi ya ambazo bado ziko zingine nje. Tunazo mashine za kukimbilia peke yake ziko 22 na za kisasa, na hata kama na pressure, kama pressure yako iko tofauti, mashine inazima, hata uwashe ukishika tu inazima. Kwa hiyo tunazo mashine za kisasa, lakini kuna hii inayoonekana hapa ni restaurant ya juu ambayo hii ni barbecue, samaki, kuku. Hapa tuweka kuku za kienyeji. Kuku za kienyeji utaenda chakoni chako na sehemu nyingine. Hapa ni kuku ambao wako vizuri kabisa hapo juu. Na moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo, maana yake usiposema kweli ni shida. Najua na wakera wafanyakazi wa Morena, lakini lazima tuseme moja ya shida tulikuwa nayo kwenye Morena ya zamani, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wapishi. Wapishi kidogo walikuwa sio qualified sana, lakini sasa hivi kwenye Morena hii tuna wapishi wale unaowajua wewe kwenye hoteli zile za Masaki. Kama wasamaki alikuwa bora, basi tunaye hapa tena, tunachukua wale wakubwa wapo hapa. Yule kuna wapishi wale wapo wale professional. Mwingine kutoka juzi hapa alitoka Filipino, yupo hapa. Kwa hiyo tunao wapishi wa kutosha wazuri kabisa kabisa, kwa hoteli hii haitofanya kitu baya. Na kule barbecue ya kule juu ile ina wapishi wazuri na itakuwa na samaki za aina zote, itakuwa na kuku wa aina zote, wa sokela, wa lemon na vitu vingine. Na wale watu wa nje watakayekuwa wanakuja kuingia, tumetenga kidogo. Kuna watu wetu wale, sio watu wetu, tuseme kuna kama waheshimiwa wabunge, waheshimiwa taasisi za dini, na nyinyi mlioko hapa wote mnaweza mkapitia kule reception. Kuna lift mbili, ukibonyeza ala itakupeleka mpaka juu, maana ya rooftop. Na hawa wa nje anatoka hapa swimming au anatoka huko nje atapitia hii lift hiyo hapo, ile pale lift, atapanda lift hiyo nayo itakwenda ile, hata ukibonyeza chumbani haisimami, itakulazimisha tu uende rooftop. Kwa hiyo kama una mpango wako wa kuingia kwenye rumu inapiga kelele na utaenda juu, utakutana juu. Ile ni ala hii hapa, lift hii hapa haitosimama popote, itakwenda juu. Na kule juu hata wale wanataka kuangalia fainali watakuja kesho. Kuna ma TV makubwa kabisa kama haya, kama hili liko kule juu. Kwa hiyo kama unataka kuangalia mpira na nini, liko hata sasa hivi nafikiri linafanya kazi, na wale ambao watatoka hapa watataka kwenda kule juu. Kwa nyinyi hapa mliopo mnaweza mkapitia lift ya ndani, mtakayeamua ya hapa yote tuonyesha, mtakwenda kule juu mkaangalie. Hii ndo hapa eneo hili hapa naloliona hapo. Lakini hapa hapa juu tena pana eneo lingine ambalo lina majumba yale ya kioo haya.
Haya majumba, hiyo moja inaingia watu 26, 25 na hayo mengine yanaingia watu 15, 14 mpaka 16, jumba moja. Lakini hili ndani lina masofa ya duara, lina AC ndani, lina mapazia kama unavyoona, kama unataka kufungua pazia au kufunga. Lakini ndani lina meza kubwa na lina sabufa kubwa na meza yenyewe ni hii hapa. Lakini hii meza unaweza tena ukavuta kama umekaa chini yake kuna vimeza vidogo ambavyo unakivuta kama anavuta dada hapa, unaweza ukakiweka hapo mkaendelea kukitumia kama hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kwa hoteli hii kwa sasa hivi unajua kuwa mshindano wa mahoteli, unatembea tembea kidogo huko unaangalia angalia kwenye mahoteli mengine, ukiona mtu ameshindwa kuja Morena kama ni mpenzi wako, ujue hela tu ya kukuleta hapa hana. Asianze visingizio, chakula kibaya, sijui vitanda vibaya. Ukiangalia hapa wameweka mabodibodi tu ya mchina mchina huko. Hapa tuna furniture za Uturuki, na baadaye kwenye hizo presidential tumetumia mafundi wa Tanzania, na ndio siku nilijua Tanzania tunajidharau. Yule fundi George yuko hapa? Haipo. Ili kwa sababu jengo 100% yote wamejenga wa Tanzania, lakini wana kiwango cha hali ya juu. Nimeshangaa mmoja hapa, watatu naona wamechukuliwa wanaenda Italy. Wanakwenda Italy kutengeneza Italy. Sasa nyinyi mnadharau wa Tanzania, lakini Watanzania wako vizuri, ila ni sisi tu katika matatizo yetu. Na hapa michezo ya watoto imeonekana michache, ni hii hapa kwa sababu tu ya mambo ya hapa, lakini iko mingi. Na hicho kiwanja cha pili ni kikubwa kuliko tulichotumia hizo hoteli mbili. Nacho hapo tutajenga kitu kizuri sana, tutajenga makumbi ya kisasa, tutajenga na maduka ya kisasa, market ni kubwa sana. Kwa hiyo hapo, kwa sasa hivi tutatumia kwanza kama zile harusi za nje. Ndio tunaanza kurekebisha baada ya kumaliza hapa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wageni waalikwa, na bahati nzuri majina yetu tunayo na mabasi tunayo. Siku tunafungua Arusha